Naam, hii ni The Big Interview na siku ya leo tuko na Elibariki Mungure maarufu kama Moja. Wakazi wa Arusha wanamfahamu sana kutokana na shughuli yake. Yeye huwa anasema bila lawama hali
Bila lawama sisi hatuli. Mimi naitwa Elibariki Andrea Mungure, ni director kwenye kampuni ya Olufamu.
Ni dalali wa mahakama, yani court broker. Shughuli yake yeye ni kuwasaidia wale walioshinda tuzo mahakamani. Huenda walikuwa na mgogoro wa maeneo, hupewa kazi ya kuwarudisha kwa walioshinda, ama kama ni nyumba huwa anazirudisha nyumba hizo kwa wale walioshinda. Kuvunja na kubomoa nyumba za watu ni moja kati ya shughuli zake ndani ya miaka 20 za kazi yake hiyo ya udalali wa mahakama. Amefanya kazi na makampuni na watu mbalimbali.
Sina mgogoro wowote. Huyo anayesema amepiga simu kutoka juu akampa huyo aliyokuja kubomoa ambaye ni bwana moja, simjui, sijawahi kumuona. Moja naye ameniona jana, anasema hanijui, ila yeye ametumwa na oda kutoka juu.
Mtaani utakuta lawama nyingi dhidi ya Moja. Moja analalamikiwa kweli kweli kwa kuvunja nyumba za watu, lakini yeye anadai kwamba hapaswi kulalamikiwa yeye kwa kuwa yeye anatimiza tu oda ya mahakama na ndiyo kazi yake.
Sina amri ya kuvunja na kwenda kwa maelekezo ya mahakama na oda za mahakama. Kwa wanafanya kazi na mahakama. Wao watakao makasirikia mahakama, mimi nafanya kazi kwa amri za mahakama, sifanyi kazi kwa mimi binafsi.
Moja alishawahi kushtakiwa mbele ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Jerry Silaa kutokana na kazi yake hiyo.
Waziri aliona anatenda haki, maana kazi zote nilizofanya nilifanya kwa oda ya mahakama, ikiwepo huyo mwanamke aitwaye Jane tulilalamika tumevunja ghorofa yake. Aliwahi kwenda kwa Rais Magufuli na ikaundwa tume, tukaonekana tumefanya kazi sahihi, na aliweka zuio, na nadhani zuio likiisha tutaendelea na kazi yetu.
Katika miaka 20 ya ufanyaji wa kazi zake, Bwana Moja haamini kama amewahi kufanya makosa na hajutii lolote. Anadai kwamba kazi zake huwa anazitekeleza kwa uweledi mkubwa na kufuata sheria.
Sijawahi kosea kwa sababu nakwenda kufanya kazi kwa umakini na weledi.
Wapo wanaosema kwamba ameliweka jeshi la polisi mfukoni mwake, lakini yeye anakuambia anachokifanya ni kutekeleza oda ya mahakama, na akiambiwa avunje hata kituo cha polisi yeye atakivunja.
Hayo ni maneno yao. Polisi yenyewe nikipewa oda ya kuvunja nitavunja.
Hata polisi ofisi yao.
Ndio. Kipewa oda ya mahakama kuvunja nitavunja.
Na katika utekelezaji wa amri zako unafuataga hatua zipi ambazo zinafanya unajiridhisha kwamba huyu mtu sijamuonea hata kama ni oda ya mahakama? Kuna taratibu zipi ambazo umejiwekea kama msingi?
Mimi nafanya kazi za mahakama. Ukiniambia nimemuonea, yeye arudi mahakamani. Kama huyu dada analalamika, yeye arudi mahakamani. Hata oda yangu inajieleza. Kama anaona ameonewa, arudi mahakamani.
Umeshawahi kushtakiwa mahakamani kwa utekelezaji wa oda hizi za mahakama?
Sijawahi, kwa sababu nafanya kazi kwa uadilifu na adili. Sijawahi kosea, ndio maana sijawahi kufikishwa mahakamani. Ndio. Na muda mrefu. Na muda mrefu.
Muda kiasi gani? Umri gani?
Na zaidi ya miaka 10 na mpaka 20.
Kwa miaka 20.
Ndio.
Sisi tunakutana na lawama sana. Kuna watu wanaokupongeza na wanakupongeza na watu wa namna gani?
Unaomvunjia nyumba hawezi kukupongeza, atakuchukia. Anaokusifia ni ule uliomkabidhi eneo lake. Ndio.
Na pengine unapowakabidhi hakuna malalamiko yote baada ya hapo?
Haijawahi kutokea.
Kama umemkabidhi mtu eneo afu baadaye yule aliyevunjiwa akarejeshewa?
Haijawahi tokea. Hapana.
Kuvunja na kubomoa nyumba za watu ni moja kati ya shughuli zake ndani ya miaka 20 za kazi yake hiyo ya udalali wa mahakama. Amefanya kazi na makampuni na watu mbalimbali. Yeye huamini kwamba anatenda haki kwa wale waliodhulumiwa kupitia amri hiyo ya mahakama.
Sisi tunatenda haki. Kwa hiyo tunawatolea watu dhambi, tunawapa watu wengine haki zao. Si ndio sahihi? Ajira wa vijana wengi tunawapa ajira. Vijana tuliokuwa nao standard wa kulipa ni vibarua, tunakuwa na vijana 40 mpaka 50. Ni vijana wetu tunaofanya nao kazi za dharura zinapotokea kuvunja tunatumia. Ikihitaji greda tunatumia greda, ikihitaji vijana tunatumia vijana.
Kuna kitu.
Hamna kitu.
Niombe useme. Mimi nataka nikuombe. Nipe hata siku mbili. Mimi nihamishe.
Nasema hivi, unavunja nyumba yangu. Una hela uliyenipa?
Mimi hata kwa hamisha Hebu nipeni muda.
Una hela niliyopewa?
Kwenye kazi moja huko tuko.
Kuhusu imani za kishirikina, Moja sio kitu anachokiamini yeye. Ukitaka kumloga anakuambia kwamba atakupatia nauli.
Moja ni mcha Mungu.
Muamini Mungu.
Namwamini Mungu. Na naamini Mungu yupo. Sijawahi kusikia. Labda ushirikina wananipa wao.
Unasikia mtu akikwambia nitakuloga, wewe una kauli yako moja sana unapenda kuitumia.
Nitamtumia, nitampa hela aende kwa mganga. Mimi natenda haki.
Mtu akikwambia atakuloga.
Akihitaji nauli ya kwenda kwa mganga nitampatia, aende akaniloge kama anaona ni haki yake.
Wewe umejilinda kwa namna gani ili mtu atakapokuloga au kufanyia jambo ambalo la kishirikina lisikudhuru?
Mungu kwanza.
Habari ya kurushiwa mawe, kutaka kupigwa wakati unatekeleza majukumu yako, huwa inakuathiri kwa kiasi gani katika kutekeleza kazi yako?
Kazi yoyote uliojipanga huwezi kurudi nyuma, utapambana, utaendelea na kazi.
Kuhusu watu kumwona mbaya, yeye hilo hajali na haamini kwamba anaweza kubadilisha mtazamo wa mtu dhidi yake.
Huwezi kubadili kauli ya mtu kusema au kukuchukia. Mimi nitafanya kazi za mahakama mpaka nitapoamua kuacha mwenyewe.
Kwa kama ni lawama ziende kwa mahakama au watu waliowashtaki?
Ziende kwa mahakama na watu waliowashtaki. Mimi nitafanya nilopewa.
Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Kurumba Lebabas.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha mwonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.